Shoprite.
Habari, wageni wetu, wakufunzi wetu, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda kuwakaribisha sana kwenye semina hii ya mafunzo ambayo inawalenga waandishi wa habari wa mitandaoni. Na semina hii inaletwa kwenu na Chama cha Waandishi na Wafanyakazi wa Vyombo vya Habari, inaitwa TAMPA, yani Tanzania Media Practitioners Association. Hiki ni chama kilichoanzishwa miaka 11 iliyopita na mpaka leo kinaendelea kufanya kazi zake, kikiwa na malengo makubwa ya kusaidia kutoa elimu kwa waandishi wa habari wa Tanzania. Na mbali na mafunzo, ni chama ambacho kinasaidia waandishi wanapokuwa kwenye matatizo ya kikazi, kutoa ushauri, kusaidia kuweka mawakili kama wakipelekwa mahakamani, pamoja na kusaidia mambo mengine ambayo yanatokea kama mwandishi amepata matatizo akiwa kazini. Kwa hiyo nasema karibuni sana na tuko pamoja. Mimi kwa majina naitwa Simon Martha Mkina, ndiye rais wa chama hiki, kwa kifupi kinaitwa TAMPA, na nimeongozana na wenzangu. Aliyeko kushoto kwangu anaitwa, labda jitambulishe mwenyewe na sauti yake msikie.
Kwa majina ninaitwa Twairukia Mfinanga. Mimi ni mkuu wa idara ya uenezi ndani ya TAMPA. Asante.
Mwingine hapa.
Naitwa Deusdedith Jovini Kahangwa, ni katibu mtendaji wa TAMPA.
Asante sana. Naomba mtatuia radhi kidogo. Mafunzo haya yalikuwa yaanze mapema sana, yalikuwa yaanze saa 2:30 mpaka saa 7. Lakini kwa sababu ya mvua tumeona tuanze sasa hivi na idadi yetu imekuwa kubwa kidogo ili tukimbizane na muda. Na mgeni wetu rasmi alikuwa ni kiongozi wa board ya utalii Tanzania TTB, ambaye alifika mapema sana, lakini kwa sababu ya majukumu mengine ameamua kwenda kwanza kukamilisha kule, alafu atarudi kwa ajili ya kufunga mafunzo haya ya siku moja. Kama nilivyosema, lengo ni kuwafunza waandishi wa habari hasa mitandaoni namna ya kutangaza utalii wa Tanzania. Ni kazi ambayo ni jukumu la waandishi wa habari pamoja na mambo mengine yote. Serikali yetu kwa sasa chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inajitahidi sana kuweza kukusanya mapato kwa njia zozote zile za halali. Na moja ya njia ya kukusanya mapato, kuongeza mapato, ni kuhakikisha tunapata idadi kubwa sana ya watalii. Sasa Rais Samia ameanza. Kama mtakumbuka, kulikuwa na hiyo Royal Tour, kuna hiyo filamu ambayo imesaidia sana kuongeza idadi ya watalii kwa mujibu wa takwimu ambazo tunazo. Lakini na sisi kama chombo cha habari, sisi kama wadau wa kusukuma mbele maendeleo ya Tanzania, tukasema basi tuwafundishe waandishi wa habari kutumia platform zao, majukwaa yao, kutangaza utalii huu ili kwamba basi idadi ambayo tumejipangia ya watalii wanaokuja kutazama vivutio vyetu Tanzania iweze kuongezeka. Sasa basi itaongezeka vipi kama hawafahamu hivyo vivutio viko wapi na ni vivutio vya aina gani? Sasa hiyo ni kazi ya waandishi wa habari ambavyo wanapaswa kuipaza sauti, kupaza sauti zao kupitia vyombo vyao ili sasa waweze kuona huko waliko. Kama ambavyo mnakumbuka, zamani hatukuwa na mitandao hii ya kijamii. Tulikuwa na magazeti na redio na baadaye ikafuata television. Lakini uhakika ni kwamba vyombo vya habari vya mtandao kwa sasa ndio Waswahili wanasema au vijana wanasema ndio habari ya mjini. Sasa mimi naongeza kidogo, si habari ya mjini tu, ni habari ya dunia. Unapokuwa na jambo lako dogo au kubwa, ukitaka lipae sana, ukitaka lifike mbali zaidi na kwa muda mfupi, tumia mitandao ya kijamii na utashangaa matokeo yake. Sasa kwa njia hiyo hiyo, sisi kama chama cha waandishi wa habari tumealika wakufunzi kutoka chuo cha utalii ambao watakuja kuwafunza ninyi namna nzuri ya kutangaza utalii wetu hapa ndani na nje ya nchi. Kama ambavyo mnafahamu, mitandao ya kijamii haina mipaka, si kama gazeti.
Kwamba mpaka ulisafirishe, utume posta, utume wapi, utume mtu, litafika Marekani, litafika Ulaya. Lakini mitandao ya kijamii tukimaliza kuzungumza hapa au wakati tunazungumza, ndani ya dakika moja, ndani ya sekunde kadhaa, tayari mtu aliyeko Marekani atafahamu nini kinaendelea Tanzania na atajua tunachokifanya sisi hapa. Kwa hiyo vyombo vya habari vya kisasa tunasema ni muhimu sana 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 kuweza kutangaza utalii wetu uweze kufahamika na kupaa huko nje ya mipaka yetu, ili basi tuwe na idadi kubwa ya watalii. Na maana yake ni kwamba mkiwa na idadi kubwa ya watalii, maana yake ni kwamba mnapata mapato mengi zaidi na makubwa. Sawa? Kwa hiyo mimi kwa kusema haya naomba kusema kwamba nimeyafungua mafunzo haya rasmi, lakini mgeni wetu rasmi atakuja kuyafunga mchana wa siku ya leo. Baada ya hapo sasa ratiba itabadilika kidogo. Tutaanza na mtaalamu wa ICT ambaye atatueleza namna na umuhimu wa kutumia vyombo vyetu vya habari vya kisasa kwa maana ya digital and online media kuweza kuupaza zaidi utalii wetu nje ya mipaka ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na naomba tuendelee na mafunzo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Amiri Abdi, mimi ni mkufunzi kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii, kiko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Tuko hapa leo kwa ajili ya kufanya training kwa watu wa media, hasa online media platforms, na lengo kubwa tuna train masuala yanayohusu utalii na faida zake katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Tumeona watu wa media ni watu muhimu sana katika kukuza utalii kwa sababu wanasaidia kutoa taarifa mbalimbali za vivutio tulivyokuwa navyo Tanzania kwa namna ambavyo wanaweza kuwashawishi wageni kuja kutembelea nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tumepata hii fursa ya kutrain, na kubwa zaidi ni kuwajuza waandishi wa habari kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu utalii, vivutio vya utalii, impact za utalii kwenye uchumi wa nchi yetu, lakini pia kujua aina mbalimbali za utalii ambazo zinafanyika, lakini kubwa zaidi kuambia kuhusiana na fursa mbalimbali ambazo tunazo zinazoweza zikawavutia wawekezaji mbalimbali kwenye sekta ya utalii. Hayo yote ni kwa ajili ya kusaidia utangazaji wa utalii, lakini pia kuweka chachu katika uhifadhi, katika eneo kubwa la uhifadhi, kwa sababu utalii hauwezi kufanyika bila kuhifadhi rasilimali tulizokuwa nazo. Na hii ni kutokana na kwamba sekta ya utalii ni moja ya sekta muhimu sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Sio tu uchumi lakini maisha ya Mtanzania mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaamini kwamba mafunzo haya yatakuwa ni chachu kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa ndani, kuhamasisha watalii wa kimataifa, lakini pia kuhamasisha jamii katika kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanaweza yakawasaidia kiuchumi na kitamaduni. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba mafunzo haya yatakuwa yana tija na yatatuletea faida kubwa katika nchi yetu.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.